Ivunjike. Haleluya, haleluya. Usiombe kana kwamba una kesho. Kesho tena utaomba, wiki ijayo tena utaomba, mwezi ujao utaomba. Ukiomba kwa staili hiyo, basi yataendelea kusubiri mpaka pale utakapofika mahali unasema I need an answer now. Nataka jibu sasa. Nataka hii kazi ya ibilisi iharibiwe, hii kazi ya ibilisi ivunjike, hii kazi ya ibilisi iondoke, hii kazi ya ibilisi iangamizwe. Yeremia akaambiwa kwamba tazama, wamekuweka kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuangusha, kwa ajili ya kuangamiza. Haleluya, haleluya. Na Yesu anatuambia tutafanya zile kazi zake. Mojawapo ya kazi yake ni kuvunja kazi za ibilisi, kazi za nguvu za giza, kazi za giza, kazi za kipepo, lazima tuzivunje. Haleluya, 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 haleluya. Mkono wa Bwana uko juu yako. Haleluya. Na huo mkono wa Bwana utaenda kukusaidia kuvunja kazi za ibilisi. Haleluya. Huo mkono wa Bwana utaenda kukusaidia kuzivunja kazi za ibilisi sasa hivi. Haleluya, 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 haleluya. Uko tayari kupiga mapepo? Uko tayari kupiga majini? Uko tayari kupiga uchawi? Uko tayari kupiga uganga? Uko tayari kupiga mizimu? Uko tayari kupiga misukule? Uko tayari kupasua madhabahu za kipepo? Uko tayari kubomoa bomoa? Uko tayari kupindua pindua viti vya kipepo? Uko tayari kuvunja vunja silaha zao? Uko tayari kufanya fujo mbele za pepo? Haleluya! Yes, haleluya, haleluya.
Ipo nguvu ndani yetu, kamata hizo falme. Ipo nguvu ndani yetu, kamata hizo falme. Ipo nguvu ndani yetu, kamata hizo falme. Ipo nguvu ndani yetu, kamata hizo falme.
Sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, zimo nguvu zako, nguvu zako ziko ndani yangu kwa njia ya neno lako na Roho wako, kwa damu ya Yesu, kwa mwili wa Yesu, ninazo nguvu za kuangusha, za kubomoa, za kuangamiza, za kuteketeza kazi za ibilisi, kazi za kipepo, kazi za majini, kazi za mizimu, kazi za kichawi, kazi za kiganga, kazi za madhabahu za giza. Ninazo nguvu, ninao uweza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe pepo, wewe pepo, wewe shetani, wewe giza na nguvu za giza, Kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye biashara yangu, kwenye masomo yangu, kwenye kazi yangu, popote ulipo, kwenye mwili wangu, kwenye nyumba yangu, kazini kwangu, ofisini kwangu, kwenye gari yangu, kwenye biashara yangu, popote ulipo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, teketea, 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 teketea. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ziko juu yako, nguvu za Mungu ziko ndani yako, kwa ajili ya kuangusha, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuangamiza. Piga, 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 piga. Piga maneno yako, maombi yako ni nguvu, maombi yako ni radi, ni radi, ni nguvu, ni umeme, ni jiwe, ni mawe yanateremka kwa neno unalolisema, ni upanga ukatao kuwili. Piga kazi zao, piga mamlaka zao, piga nguvu zao, piga uweza wao, kila kizuizi, wale wazuiao, wale wazuiao kwenye kazi yako, wale wapingao, piga kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila uweza, kila pepo, kila mamlaka, piga sasa, piga sasa, piga sasa, vunja, wavunje hao, wavunje hao, hao wazuiao, hao wazuiao, wanaochelewesha, wanaozuia, wanaochelewesha, wanaozuia, wanaohujumu, wanaohujumu, wanaohujumu maisha yako, wanaohujumu ndoa yako, wanaohujumu kazi yako, wanaohujumu biashara yako, pororiaka sandarariaka, achilia uweza, achilia nguvu, achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Piga, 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 piga popote walipo, piga, shambulia, shambulia kama askari hodari, kama askari hodari, shambulia ngome zao, shambulia ngome za kichawi, shambulia ngome zao, shambulia nguvu zao, hao wakuu wa giza, wakuu wa giza kwenye eneo lako, wakuu wa giza kwenye kazi yako, wakuu wa giza kwenye nyumba yako, wakuu wa giza kwenye biashara yako, wakuu wa giza kwenye kampuni yako, wakuu wa giza, wakuu wa giza, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kanisa omba, kanisa omba. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, Yesu yuko pamoja nasi, Bwana yuko pamoja nasi, anapigana pamoja nawe, malaika wako pamoja nawe. Piga, piga, bomoa, piga, bomoa, piga, bomoa, wapingao, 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 watesi wako, watesi wako, roho za magonjwa, roho za magonjwa kwenye nyumba yako, piga, piga magonjwa, piga magonjwa, piga magonjwa, piga magonjwa, piga magonjwa, roho ya kifo, roho ya mauti, piga makata, piga makata, Suriani, Maimuna, piga makata, piga makata, piga roho ya kifo, piga roho ya kifo, piga roho ya kifo kwa damu ya Yesu Kristo. Unazo nguvu, piga, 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 piga. Piga, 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 piga roho ya kifo, roho ya mauti kwenye kila eneo, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya kifedha, mauti ya kiuchumi, mauti ya kibiashara, mauti kwenye mahusiano, mauti kwenye ngazi yoyote ya maisha yako. Peleka moto, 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 peleka moto. Tunazo nguvu, wararue, rarua, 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 rarua kama simba wa Yuda, rarua, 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 rarua kazi zao, rarua kazi za Ibilisi, tefua, rarua, rarua sasa, rarua, rarua kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Peleka upanga, peleka upanga juu yako, peleka upanga juu ya hao, peleka upanga juu yao, peleka upanga, peleka upanga. Piga roho za kichawi, piga roho za kiganga, piga kila uchawi, kila uganga. Biblia inasema hakuna uchawi wala uganga kwa mwana wa Mungu, kwa Yakobo, kwa Israeli. Kataa, kataa, kataa matendo ya kichawi yanaendelea kwenye nyumba yako, yanaendelea kazini kwako, yanaendelea ofisini kwako. Piga, piga, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Mitego ya kichawi, mitego ya kiganga, vunja, vunja, vunja yale maneno yao, vunja maneno yao, vunja maneno yao. Kila neno lililotamkwa ili kuharibu ndoa yako, kuharibu watoto wako, kila neno walitamka kuharibu watoto, walitamka kuharibu ndoa yako, wametamka kuharibu watoto wako, kuharibu masomo yao. Piga hizo roho zinazofuatilia watoto wako kwenye masomo yao, kwenye taaluma yao. Piga, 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 piga kabisa, piga hao, piga hao, piga, piga kwa maneno yako. Maneno yako ni moto, maneno yako ni rungu, maneno yako ni upanga, maneno yako, maneno yako. Hizo roho za kifamilia, roho za kifamilia, roho za kifamilia zinatafuta kukuangusha, zinatafuta kuangusha biashara yako, zinatafuta kuangusha ndoa yako. Hao wanatafuta kukuangusha, wanatafuta kuangusha biashara, wanatafuta kuangusha huduma, wanatafuta kuangusha karama yako. Piga, piga, piga hao wanakufuatilia, roho za ufuatiliaji, roho za ufuatiliaji, rarua, rarua, rarua.
Ndani yako katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Vuka ya mipaka ya kifedha, mipaka ya kifedha uliyowekewa, mipaka ya kibiashara, wameweka mipaka ya kifedha, wameweka mipaka ya kibiashara, wameweka mipaka. Vunja mipaka yao, vunja mipaka yao, vunja mipaka ya kipepo, vunja mipaka yote, mipaka yote ya kipepo uliyowekewa, vunja kazini kwako, kazini kwako, vunja, vunja mipaka ya kipepo, mipaka ya kimizimu, mipaka ya kimizimu, mipaka ya kifamilia, familia, mipaka ile ya kifamilia uliyowekewa inakufuatilia. Kila mpaka wa kipepo, kila mpaka wa kipepo waliweka kwa baba yako, wakaweka kwa mama yako, sasa unakufuatilia ule mpaka unaokufuatilia, ule mpaka unaokufuatilia, vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, vunja mipaka yao, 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 vunja, vunja, vunja kwa damu ya Yesu Kristo, vunja sasa. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Unachokisema anafanya, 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 anafanya. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Iko nguvu ndani yako, iko nguvu ya damu ya Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu inabubujika, inabubujika uzima. Piga hayo magonjwa, piga magonjwa, kataa magonjwa yaliyo kwenye mwili wako, kataa kila ugonjwa ulioko juu yako, ulioko nyumbani kwako, uko kwa mtoto wako, uko kwa mke wako, uko kwa mume wako, kataa huo ugonjwa, kataa, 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 kataa. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo umepona, amepona, amepona, umepona, umepona, ulipona, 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 ulipona. Kataa, kataa magonjwa, kataa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kusambaratisha hizo ngome, vunja ngome zao, vunja ngome zao, vunja, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa ile mipaka umewekewa mipaka, hatavuka hapa, hataenda zaidi, hataenda zaidi. Endelea kuangusha mipaka yao, endelea kuangusha mipaka yao, endelea kuangusha wale waliotumbukizwa shimoni, toka kwenye hilo shimo, toka, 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 toka kwenye hayo mashimo, umefichwa kwenye mapango. Na kuomba nafsi yako, nafsi yako mahali ilikowekwa, hiyo nafsi iliyofichwa kwenye mapango, ikafichwa kwenye mapango, ikafichwa kwenye mapango, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka huko, toka, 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 toka huko, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka. Ni saa ya kutoka, ni saa ya kutoka, ni siku ya kutoka, ni siku ya kutoka. Toka, toka na vilivyo vyako, toka kwenye himaya zao, toka, toka kwenye nguvu zao, toka kwenye minyororo yao, toka kwenye pingu zao, toka kwenye vifungo vyao, toka kanisa, toka mtu wa Mungu, toka, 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 toka. Oh, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, unayewatoa watu wako, unayewatoa watu wako, unayewatoa watu wako, unayewatoa watu wako. Mwambie Yesu adhihirike kwenye maisha yako. Biblia inasema alipodhihirishwa alizivunja kazi za Ibilisi. Sasa omba Yesu, dhihirika, dhihirika kwenye maisha yangu, dhihirika, onekana, onekana kwa upya, onekana kwa upya. Mwambie onekana kwa upya, onekana Yesu kwa upya. Kanisa omba, omba namna hiyo, omba namna hiyo. Yesu onekana kwa upya, Yesu dhihirika kwa upya, Yesu onekana kwa upya kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye onekana kwa upya, nidhihirishe tena, nidhihirishe tena, onekana tena, onekana tena, onekana tena, onekana tena. Omba hivyo, omba hivyo, omba hivyo, omba hivyo, omba hivyo, onekana tena, onekana tena. Mwambie Yesu aonekane tena, adhihirike tena, adhihirike tena, adhihirike tena, adhihirike tena, adhihirike tena, ajionyeshe tena, ajionyeshe tena. Anapodhihirika kazi za Ibilisi zinavunjika, zinavunjika, zinavunjika. Mwambie Yesu aonekane, mwambie Yesu ninakuhitaji, onekana tena kwenye kazi yangu, onekana tena kwenye familia, onekana tena kwenye ndoa, onekana tena kwenye mwili wangu, onekana tena, onekana tena kiafya, onekana tena kiuchumi, onekana tena kifedha, onekana tena kihuduma, onekana tena kwenye karama, onekana tena kanisa, onekana, onekana, anaonekana tena, anaonekana tena, anaonekana tena. Mwambie onekana tena, omba, onekana tena, sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, kila mtu aombe. Yesu onekana tena, Yesu onekana tena, Yesu jidhihirishe tena, jidhihirishe tena nyumbani kwangu, ofisini kwangu, wapo uriaka. Mwambie, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie aonekane tena, mwambie aonekane tena, aonekane tena. Popote ulipo, popote ulipo, ninyi mnaotufuatilia kwenye redio, Online, popote ulipo, mwambie Yesu aonekane, aonekane. Anapoonekana mapepo yanaondoka, akionekana mizimu inaondoka, akionekana majini yanaondoka, akionekana umaskini unaondoka, magonjwa yanaondoka, mitego inavunjika. Anapoonekana, anapoonekana muujiza unatokea, muujiza unatokea, muujiza unatokea. Mwambie aonekane, aonekane tena. Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana. Mwambie aonekane, mwambie aonekane tena, aonekane tena, adhihirike tena, aonekane tena. Mwambie Yesu, nakuhitaji tena, nakuhitaji tena, uonekane tena, uonekane tena, kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena. Mwambie, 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 mwambie. Kwenye eneo gani unataka aonekane tena? Kwenye eneo gani? Kwenye eneo gani? Kwenye akili zako, kwenye maarifa yako, kwenye hekima. Mwambie Yesu aonekane tena, onekana tena Bwana, onekana tena Bwana, onekana tena kwenye mahusiano yangu. Mwambie, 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 mwambie kanisa, omba, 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 omba. Omba, omba, ni saa nzuri, ni saa nzuri ya kuvunja kazi ya Ibilisi. Anapoonekana, anapodhihirika, kazi ya Ibilisi imevunjika, kazi ya Ibilisi zimeharibiwa, kazi ya Ibilisi zimeteketezwa. Reka papa papa seka, reka papa papa. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru. Popote ulipo, uko mahali hapa, onekana, mimina moyo wako, hauna nafasi nyingine tena. Kuna mambo Mungu anataka yafanye leo, ataka yafanye sasa, ataka yafanye kwa ibada hii. Haukufika mahali hapa kwa bahati mbaya, haukufika mahali hapa kwa kupanga. Mungu alipanga, Mungu alikusudia, Mungu amekuleta leo hapa. Popote ulipo, unatusikiliza, unatusikiliza, sio kwa bahati mbaya, unasikiliza, unafuatilia kwenye mitandao. Ni mpango wa Mungu, amekukonekti. Kuna jambo anafanya. Yesu anataka kuonekana tena, anataka kudhihirika tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Nyosha mkono wako namna hii, nyosha mkono wako, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu kwa ajili ya maisha, asante Yesu kwa ajili ya kazi zako. Ninakubali kila kazi kwenye maisha yangu, kazi zako zote unafanya ni njema kwenye afya yangu, kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu. Punga mkono wako ukisema asante, ukimwambia Yesu asante kwa ajili ya kila kazi anayoifanya, na kwa kila kazi anayoifanya, kwa kila kazi anayoifanya, kazi ya kukulinda, kazi ya kukutunza, kazi ya kuhakikisha kwamba upo hai, kazi ya kukutoa gizani, kazi ya kukuzuia kwenda gizani, kazi ya kukuongoza, kazi ya kukusimamia. Mwambie asante, ninakushukuru kwa kazi zako njema. Kazi zako zote ni njema, kazi zako zote kwangu ni njema, kazi zako zote kwangu ni njema, kazi zako Yesu ni njema, kazi zako Yesu ni njema. Umefanya, umefanya, umetenda, umefanya, umetenda. Imekuwa kama tulivyoomba, imekuwa kama tulivyoomba, imekuwa kama tulivyoomba. Umefanya, umetenda. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa heshima. Mwambie asante, endelea kusema asante. Usiwe mvivu, usikubali uvivu wa kumwambia Mungu asante. Usikubali hiyo, wala usishangae. Mwambie asante, amefanya, ametenda, amefanya, ametenda. Imekuwa, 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 imekuwa. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu. Piga Bwana Yesu makofi mengi kama unampenda. Unampenda Yesu? Hebu geukie jirani yako. Wewe jirani, unampenda Yesu? Unampenda Bwana wa vita? Geuka mwambie unampenda Bwana wa vita. Unampenda Bwana wa vita anayepigana vita kwa ajili yako, anayekupigania unampenda, anayekupigania unamfahamu, unamjua. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anayekupigania anaitwa nani? Anayekutetea anaitwa nani? Anayekuponya anaitwa nani? Anayekuokoa anaitwa nani? Anayekubariki anaitwa nani? Anayekuinua anaitwa
Na wanajua kabisa, unasikia zinavyoibiwa. Ametenda, amefanya, akili zako zimerudi, utaanza kuona unavyofikiri tofauti, unavyotenda tofauti, katika jina la Yesu. Amina kubwa kwa Yesu. Haleluya! Wewe ulikuwa, kuna mtu alikuwa amefichwa, haonekani, amefichwa, amewekwa, amefichwa, ametenda, amefanya, ametenda, amefanya. Ulikuwa umefichwa, lakini leo Yesu ametenda, unaanza kuonekana kwa namna ya tofauti kabisa. Mambo yako yanaanza kuonekana. Kwa nini? Ametenda, amefanya. Nani? Ni Yesu tu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! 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 Kuna mwingine hata hujijui kama ndani ya mwili wako kuna uvimbe, ila upo. Lakini leo Yesu ametenda, amefanya. Huo uvimbe unaondoka, huo uvimbe unaaga, huo uvimbe unaondoka, unaoujua na usio, umeshaondoka huo. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Ametenda, amefanya. Mshangilie Yesu. Piga makofi mengi kwa Yesu anayetenda na kufanya. Piga makofi mengi kwa Yesu anayetenda na kufanya. Haleluya! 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 Nakwambia yuko Yesu anayegeuza, Yesu anayeleta testi mpya. Na leo nataka kumpa mtu testi mpya. Unajua testi yako umeshaizoea, sasa nataka kuweka testi mpya kwenye maisha yako, na hiyo testi mpya inaingia kwa sababu ni yeye anayekugeuza na kufanya uwe na testi mpya, uanze kuonje kuonjeka vingine. Haleluya! Maanake anabadilisha ile recipe yako, anaweka recipe mpya. Kwa hiyo testi yako itakuwa vingine kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Haleluya! Utaanza kushangaa watu wanakuambia, mbona umebadilika? Mbona sasa hivi unaongea vingine? Mbona mawazo yako hivi? Yesu amekupa testi mpya leo. Anayetenda na anayefanya ameachilia testi mpya kwa mtu katika jina la Yesu. Haleluya! Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, anachokifanya Yesu hapa kwako sasa hivi ukielewe, lakini utakielewa tu, utakielewa tu, utakielewa tu, utakielewa tu.
Yes. Ndio. Ndio.
Hii wiki tukifika Jumapili utakuwa umeelewa, alafu utakuja kusema testi mpya, utakuja kusema unapofikiria.
Ndio.
Biashara yako utaanza kuiona kwa jicho lingine, utaanza kupata mawazo mengine ambayo yale mawazo ya kimungu ambayo yatakupeleka pale katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Haleluya! Haleluya! Sema nitafika pale.
Nitafika pale.
Sema nitafika pale.
Nitafika pale.
Nitafika pale.
Nitafika pale.
Nitafika pale kwenye hatima yangu, na shetani hawezi kunizuia.
Nitafika pale kwenye hatima yangu. Na shetani hawezi kunizuia.
Na shetani hawezi kunizuia.
Shetani hawezi kunizuia.
Haleluya! Hawezi kukuzuia, maana Yesu anayetenda yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya! Asante Yesu.
Pe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Mama, wewe mwanamke nitakukomesha, nakwambia wewe.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Mungu wetu, huyo ndiye Bwana Yesu, huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Bwana Yesu. Mungu wetu, huyo ndiye Bwana Yesu, huyo Ondoka, shetani hawezi, shetani hamuoni. Amina. Mungu anasema anakwenda kulibariki kanisa na wanakanisa wake katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mungu anasema anakwenda kulibariki kanisa lake na wanakanisa wake katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ni ahadi imetoka kwa Baba. Kama wewe ni mwanakanisa na kanisa, basi pokea hiyo ahadi kutoka kwa Baba, ikumbatie, mwambie Mungu asante katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Haleluya. Kile kitabu cha Isaya 25 mstari wa 9, Biblia inasema katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Haleluya. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja atusaidie, huyu ndiye Mungu tuliyemngoja atusaidie, tufurahi na kushangilia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati tunafurahi na kushangilia, kifungo cha koti yangu nikashtuka kimetoka. Sasa baadaye nikakiona kiko pale chini, nikakiokota. Wakati nakiokota nikasikia ya kwamba nimewafungua, vifungo vimekatika. Haleluya. Yeah! Sikiliza, huyu ndiye tuliyemngoja atusaidie, huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Bwana wetu. Kuna kifungo kimekatika, kuna kifungo kwenye maisha yako kimekatika. Sasa uko huru, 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 uko huru, uko huru. Kifungo kimekatika, kifungo kimekatika, kuna kifungo kimekatika, kuna kifungo kimekatika. Vifungo vya kiroho, vifungo vya kimwili, vifungo vya kiakili, vifungo kwenye maisha yako, kuna kifungo kimekatika, kimekatika. Wache, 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 wache. Kifungo kimekatika katika jina la Yesu.